Aidha, nitoe pole pia kwa wahanga wote wa mafuriko yaliyotokea wilayani kwetu usiku wa tarehe 27 kuamkia 28. Lakini kuna eneo lingine kidogo la kiitifaki pia ningeomba waheshimiwa diwani, kwa sababu nimepata bahati ya kuwa nanyi hapa leo, nilieleza kwa sababu mimi kidogo linanitatiza. Mimi kama mkuu wa wilaya naweza kufanya mkutano wa kiserikali kwenye maeneo yenu. Sasa napofika pale kwenye mkutano wa kiserikali, bahati mbaya nayoiona, hata kama nasema mkutano unafanyika kikata, lakini mwisho wa siku unakwenda kufanyika kwenye kijiji. Hakuna sehemu ambayo inaitwa hapa ndio kata, kwa vyote itakuwa ni kijiji. Sasa bahati mbaya nayoikuta pale, wale viongozi wa serikali pale kwenye kile kijiji mara nyingi unakuta hawaonekani. Badala yake nafasi yao inachukuliwa na viongozi kama diwani. Mheshimiwa diwani ndo anachukua hiyo nafasi. Sasa kiongozi wa kijiji unamuona amekaa mbali kule. Kwa hiyo wakati mwingine unakuta kufunga au kufungua ule mkutano unafunguliwa au kufungwa na mheshimiwa diwani. Sasa sijaelewa utaratibu itifaki kwenye eneo hilo. Mimi nijua kwamba ana uongozi wa kijiji na yeye pia anapaswa kuonekana na anapata kupata heshima yake ya kufungua au kufunga. Kwa hiyo eneo hilo pia naomba nilieleze hilo kwa sababu naona kidogo linanitatiza napokuta kwenye mikutano hii mwenyekiti wa kijiji yuko mbali huko, wakati anapaswa kuwa karibu na mgeni rasmi, kwa sababu ndiyo eneo lake la utawala. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nieleze sasa mambo ya msingi ambayo niona ni vyema nikaeleza kama serikali. Mheshimiwa madiwani, swala la ushirikiano katika utendaji kazi yoyote ni jambo ambalo haliepukiki na si la hiari kushirikiana. Ushirikiano ni lazima. Mfumo wa utawala katika nchi yetu unatambua kwamba kuna serikali za mitaa na serikali kuu. Hizi serikali mbili si washindani. Serikali mbili hizi si washindani. Kimsingi serikali za mitaa zinafanya kazi kwa niaba ya serikali kuu. Imekasimu baadhi ya shughuli, madaraka kwenda kwenye serikali za mitaa. Ndio maana unaweza kuona kuna shughuli inaweza kufanyika leo na serikali za mitaa, kesho serikali kuu kachukua. Sasa hebu nirudisheni serikali kuu, kwa sababu zinazofanyika zote hizi mnafanya kwa niaba ya serikali kuu. Kwa hiyo ikatengeneza utaratibu sasa kwamba tutengeneze serikali za mitaa ambazo zitakuwa karibu kabisa na wananchi kule, itakuwa karibu kabisa na wananchi. Kwa hiyo nataka niseme kwamba serikali za mitaa na serikali kuu, hizi serikali mbili sio washindani, bali moja inafanya kazi kwa niaba ya serikali kuu. Kwa hiyo eneo hili ni muhimu kulifahamu, kwa sababu tukiwa tumelifahamu itatuondolea ile kufikiri kwamba sisi ni serikali za mitaa, hatuhusiki na serikali kuu. Hapana. Mheshimiwa madiwani, nazungumza haya kwa sababu mara kadhaa unaweza kuona shughuli zinaweza kufanyika kwenye serikali za mitaa, alafu mkuu wa wilaya aliyekuwepo kwenye serikali aliyekuwepo kwenye wilaya ile au halmashauri husika asifahamu au asishirikishwe. Kufanya hivyo ni kosa, ni kutokufahamu. Natolea mfano, iliwahi kuandikwa hapa bajeti ya halmashauri. Ile bajeti nikaenda kukutana nayo mkoani kwa kina, lakini nilijaribu wakati ule kulikuwa na kaimu hapa mkurugenzi, nikamwambia bwana, inawezekanaje kaandaliwa bajeti alafu angalau msimshirikishe mkuu wa wilaya akafahamu. Ndiyo sasa wakalazimika, lakini kimsingi tayari ilishafika mkoani. Sasa nikasema Hii ni changamoto ya kutofahamu nafasi ya mkuu wa wilaya, na bahati nzuri mkuu wenu wa wilaya ni mchumi, professional, mimi ni mchumi. Kwa hiyo ukiniletea swala la bajeti, ninaweza kuwa na inputs ambazo naweza nikakusaidia kwa maendeleo ya wilaya yetu. Mheshimiwa madiwani, mengi yamezungumzwa, nimekuwa nikisikiliza, sina ufahamu mzuri sana wa taratibu za vikao hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru amejaribu kujibu maeneo ambayo kimsingi ni ya kiserikali, na kuna maeneo ambayo amejaribu kugusa ambayo mimi nilikuwa na hofu kama ningeweza kutamka, lakini namshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuweza kujibu vizuri. Mheshimiwa madiwani, lipo suala la mafuriko. Suala hili la mafuriko naambiwa na hata Mheshimiwa diwani mmoja hapa Bujonde nafikiri amezungumza kwamba mwaka jana yalipotokea mafuriko alikwenda kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Mwaka huu hajasema alikwenda wapi, lakini nataka nijue tu, nieleze tu kwamba ni kumbe mafuriko ni matukio yanayojirudia rudia kwa wilaya yetu ya Kyela. Sasa kwa nini ajirudie kila? Ukweli ambao ni mgumu kuzungumzwa, ambao tunauogopa na hasa nyie wanasiasa hamwezi kuusema, ni kwamba Kyela ipo chini ya usawa wa bahari. Hii Kyela ipo chini ya, ipo below sea level. Hata leo unaposema kwamba tudhibiti mito, tudhibiti ni, unawezaje kudhibiti eneo lililopo chini ya usawa wa bahari? Hiyo ni ngumu, na kama inawezekana basi itakuwa ni kwa gharama kubwa. Ukweli huu ndio unapaswa uelezwe kwamba bana, ugumu ni kwenye kudhibiti eneo lililopo chini ya usawa wa bahari. Sasa kwa mwanasiasa kusema ukweli huu ni ngumu sana. Najua mazingira yaliyoko huko, wapiga kura unaweza kuwakosea alafu ukakosa kura. Lakini la kufurahisha sasa, la kufurahisha ambao au la kutia moyo, wananchi wa kijiji cha Lugoje na kitongoji cha Lugoje kama sikosei, kule Masebe kwa Mwaya, kwa hiari yao wananchi, au tunaweza kusema kaya 44, kaya 44 walikaa wakaandika na muhtasari wao, wakajiandikisha na majina yao, wakaweka na saini zao, na wakaleta maombi kwa mkuu wa wilaya kwamba mheshimiwa, sisi sasa hivi tumechoshwa na kadhia ya mwaka kila mwaka inayotokana na mafuriko. Tunaomba sasa kama kuna eneo salama basi sisi mtupatie tuondoke hapa Lugoje twende tukaishi. Wale wamefikia uamuzi huo kwa hiari yao. Tulitegemea hili lifanyike kwa maeneo mengine ambayo ni hatarishi, lakini nani aseme? Nyinyi hamwezi kusema, waheshimiwa diwani, najua hamwezi kusema, kwa sababu kwa wakati mwingine unakuta mtu amejenga nyumba amezungukwa na mpunga. Kwa mazingira ya kawaida ukishazungukwa na mpunga, maana wewe umejenga ndani ya maji. Kuna watu wanajenga kule, ukitoka hapo Kipusi unaelekea Ipinda, kuna watu wanaendelea kujenga kufuata ile mbuga. Kuna watu nyuma kule ya ofisi zilizopo za uhamiaji kule Ipyana, kuna watu wanajenga kule nyuma, wanaendelea kujenga nyumba nzuri tu. Sasa mazingira yale tunajua kabisa tunajenga katika mazingira ambayo kwa vyovyote tutafikiwa na mafuriko. Hiyo ni changamoto. Ilitakiwa sasa kama tumeyakubali yanapotokea mafuriko, basi tunashughulikia mafuriko yetu kimya kimya, kwa sababu tunajua kwamba kesho yatatufikia. Lakini badala yake inakuwa sio rahisi, watu wanaanza kulalamika, na mimi nashindwa kuelewa, kwa sababu wanachopoteza baada ya mafuriko kutokea ni vikubwa. Mtu asikia ng'ombe 100 wamepotea, sio wamepotea ng'ombe 7, wamepotea kuku, si nini, nguruwe. Hata kama ndio unakufikia msaada, sidhani unaweza ukawa sawa na vitu vilivyopotea. Kwa hiyo mimi nafikiri eneo hili mheshimiwa, uone namna gani utoe elimu, sio of course ni mazoea, tumeshajua watu wetu wamezoea, lakini taratibu taratibu utoe elimu.
Yako magrupu ambayo wananchi wa Kyela wanashiriki magrupu mbalimbali. Ndani ya magrupu yale unakuta pengine mkuu wa wilaya anasema mle, bwana viongozi najua hamna lolote hapa, si hii bwana, yani ni lawama. Sasa na bahati nzuri, kwa sababu kama serikali sisi tunasoma tunaachia hapo, kwa sababu serikali haifanyi kazi kwa simu wala kwa mtandao. Mtu kama anaona serikali ina mapungufu eneo fulani, taratibu za kufuata zipo na sio kujipeleka kwenye magrupu. Haiwezekani mtu asema nilimpigia mkuu wa wilaya. Sasa kwa sababu mkuu wa wilaya unamwambia nani? Kama ulinipigia nikakujibu hicho nilichokujibu. Sasa kuna unapeleka kwenye magrupu ili iwe nini? Sasa si utaratibu. Tuishi kwa kuheshimiana kama mkuu wa wilaya anavyoheshimu waheshimiwa madiwani, watendaji na yani na nyie mrudishe heshima kwa mkuu wa wilaya kama inavyopaswa. Kwa hiyo utaratibu wa kupelekana kwenye magrupu sio utaratibu. Mimi kama na mapungufu kama binadamu, basi njoo ofisini kwangu, na bahati nzuri hamna mheshimiwa diwani aliyekuja kwangu nikamrudisha kwamba bwana, hapana, wewe diwani unahusika na mkurugenzi, mkurugenzi au nenda kwa mwenyekiti wako kwanza. Hamna. Kila aliyekuja kwangu nimekuwa nikimpokea. Azifu ni mtendaji wangu, namsikiliza, ananiambia basi. Sasa kumbe ninachokijibu wewe unakibeba unakupeleka kwenye magrupu. Sasa sio utaratibu wako. Madiwani wanafanya hivyo, nafahamu. Kwa hiyo nafikiri nimerusha jiwe gizani, itakuwa Waheshimiwa madiwani, nieleze swala la ambalo nimemsifia sana mheshimiwa mwenyekiti hapa. Kwa kweli tupigie makofi, amelitamka. Mimi wakati mwingine nilikuwa na hofu kulitamka. Amezungumzia swala la changamoto ya ujenzi ndani ya mita 60 ya vyanzo vya maji. Hili Kyela ni tatizo kubwa. Hivi nani kati yenu hapo waheshimiwa madiwani anaweza kwenda kwa wananchi wake kwamba bwana wewe umejenga mita hapa hebu hama? Nani anaweza kuambia? Au hapo usilime. Sasa tunaacha hivyo, lakini ndio pia tunaposikitika leo kwamba mito imeipasua, wakati mwingine ni inatokana na shughuli za kibinadamu ambazo tunazifanya sisi wenyewe, kesho tunakuja kulalamika. Nakushukuru sana mheshimiwa mwenyekiti kuligusia hili. Hili ni gumu watu wengine kulizungumza, lakini yeye amelizungumza vizuri. Waheshimiwa, nielekee mwisho sasa nizungumzie swala la anwani za makazi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.